Mriwa stori za magazetini, watu wanapiga porojo bra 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 bra, oh bra bra bra, tutafanya tutafanya. Sisi tunakuleta kwenye vitu tangible. Soma hapa, njoo usome hapa. Hili la msingi la ukarabati wa ujenzi wa kituo hiki cha afya limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Chuma kilimwagiza Kassim Majaliwa, pita Tinde, weka eneo. Unaona hapa, hii hospitali ilikuwako zamani, lakini ilikuwa haina vifaa vya kisasa kama ilivyo sasa. Majengo ya zamani unaona kule, piga kule, geuza kamera kule, yalikuweko yale, na sasa tumeyapiga ukarabati yote, lakini haya unayoona yamejengwa upya. Tunaanza na hapa. Unajua maana ya maabara? Follow me. Maabara kwa Kiingereza laboratory. Naijua laboratory, kuja sasa. Mnavyoingia nikajua hili friji litakuwa limewekwa juice. Unaona ile, nikajua juice ya zabibu. Sogeza pale, zoom kidogo, unaona hiyo? Najua juice ya zabibu, kumbe hiki ni chumba cha damu. Njoo huku, ingia chumba hiki, mwandishi, sogeza kamera hapa. Nyesha mitambo iliyoko humo ndani. Mimi mwenyewe ni mtaalamu, zamani nilikuwa doctor wakati niko mdogo. Nikichungulia namna hii najua una UTI ngapi. Na ukisikia mtu anapinga pinga haya maendeleo ni wingi wa UTI mwilini. Jengo lingine hili hapa ni jengo la upasuaji. Hapa hapa Tinde sasa hivi watu wanamwachanisha mtu. Hapa hapa Tinde. Oh, hatuna ambulance, hamna nini. Kama haiko ambulance, ambulance imezima, tunampasua mtu hapa. Alafu mtu anasema haya ni maendeleo ya vitu, tunataka maendeleo ya watu. Hapa tunapasulia kuni. Odi odi odi, pana dokta, habari?
Karibu.
Mnaendeleaje jamani?
Salama.
Majukumu bado hapa Tinde.
Njema. Njema sana.
Sasa hivi mna vitu vizito namna hii jamani.
Ndio.
Tulivyosikia milioni 400 imeingizwa tukajua story.
Hapana.
Anza kutumika muda gani hili jengo?
Hili jengo lina mwaka sasa linatumika.
Lina mwaka. Can you imagine? Kama lina mwaka manake JPM amelipiga mwaka jana tu hili limekamilika, watu wameanza sasa hivi, unasikia watu wanajifungua vizuri. Na very good doctor, nimejisikia vizuri kujua hivyo vitu. Hongera sana. Na maabara iko wapi maabara? Nataka kuona maabara doctor.
Kama hujaona maabara ungeona mashine kwa ajili ya kuna mwanga wa upasuaji.
Oh.
Hapa ndipo mwanga hapa tunamulika hapa ile
Sasa hii ndio inasaidia kujua.
vizuri. Ni mashine ya kisasa kabisa na ni gharama.
Very good. Cheki vitu ambavyo JPM kaleta vya kisasa, vitu unavyovipata kwenye mahospitali makubwa viko Tinde. Hapa ni Tinde. Asante sana binti, ujambo? Unaendeleaje? Naitwa Dr. nani? Dr. Mary. Very good doctor. Nimejisikia vizuri kuongea na doctor mweupe, umesikia? Very good, very good. Soma pale wodi ya wazazi. Wakina mama sasa hivi kujifungua sio issue ya kupasua kichwa tena. Sogea huku. Sisi hatutaki porojo maneno, sisi hatujazoea maneno. Sisi tunakuletea vitu fact, unawekewa ubaoni. Mwandishi wa habari umenisikia? Ni zoom mimi nionekane vizuri haya maneno ninayosema. Haya yote unayoyaona usijiulize. Kuna mtu anasema hapana, hili jengo najua hapo wako Dar es Salaam, hapa najua wako Muhimbili, sijui Bugando, hapa ni Tinde. Zamani ilikuwa ni adimu, ukienda hospitalini wanasema vitanda havitoshi, lakini sasa hivi sisi vitanda vinangoja wagonjwa. Hii ndio zama ya Magufuli, vitanda vinasubiri mtu. Cheki vitanda vilivyonoga. Mpaka vitanda mpaka vinangoja watu. Mwandishi wa habari unaonyesha vitanda vinavyongoja watu au unaleta tabia zako? Piga pale vitanda vinangoja watu. Yaani Magufuli umejaza mavitanda mpaka yanabaki extra, inabidi turare sasa sisi. Haya ndio mambo ya Magufuli. Mnaona vitanda vinavyonesa? Sio mtu anakuja anasema oh, mimi nitajenga, atajenga wapi? Naona leo vitanda hivi ni vipya kabisa hivi. Magufuli ameshusha, si ndio mama? Safi kabisa. Sio namna unasikia hata sauti za wamama zinavyoitikia ndio. Wamama habari? Mnaendeleaje? Watoto wako vizuri? Na mnapata raha hospitalini? Sio ile zamani mlivyokuwa mnapata shida, si ndio? Siku hizi unajisikia vizuri mama. Hongera mamangu. Unaitwa mama nani?
Mie Mama Neema.
Mama Neema. Ndio nilisikia 20% ameimba hii Mama Neema, Neema umemwacha Neema. Vizuri kabisa.